Sasa hivi tuna zoezi letu la kuteketeza mifuko ambayo ni ya plastic, mifuko ya rambo. Naona zoezi linaendelea vizuri na wananchi naona wanatii. Nimezunguka maeneo mbalimbali, masokoni, baadhi ya mitaa, naona wananchi wamelichukulia swala hili kwa serious mzuri. Kwa naomba tujipongeze wananchi kwa hilo, kwa kuitikia huo wito. Mifuko ile sio mizuri, ilikuwa ina athari kwa afya zetu, inasababisha hata kansa pengine ambayo iko chini ya kiwango zaidi. Lakini pia kwenye mazingira inasababisha uchafu. Hapa tulipokaa sasa hizi ukiangalia unaona kumekaa vizuri. Ingekuwa ni zamani, ingekuwa sasa hizi tumezungukwa na makaratasi, mifuko, kitu ambacho kinakuwa sio sahihi sana. Lakini pia kwenye mazingira, katika upande wa mifugo, mifugo akiweza kula mfuko wa plastic unamletea madhara, anaweza hata kusababisha kifo. Kwa hiyo kwa hilo wananchi wa Tunduma, kwa salamu zangu mimi kwa serikali nasema wananchi wamelichukua swala hili kwa kipekee mno. Lakini kitu kingine, tuna zoezi la vitambulisho vya wajasiriamali. Mji wetu wa Tunduma umezungukwa na wajasiriamali wengi, na nipende tu kuwapa taarifa, sasa hivi tunapokea wajasiriamali wengi sana. Hata nyinyi kama ni mashahidi, mkiangalia huko mitaani kwenu mtaona wameongezeka. Tumepata wageni wajasiriamali kutoka Mbeya, kutoka Sumbawanga, wanafika wamejaa hapa mji wetu. Lakini tuna shida moja tu, baadhi ya wajasiriamali wadogo wadogo hawataki kuchukua vitambulisho vya mjasiriamali. Vile vitambulisho vimeletwa kwa ajili ya wananchi ambao ni wajasiriamali wadogo wadogo, na hapa Mwakakati mna soko. Kwa hiyo nipende sana kusisitiza mtendaji wa kata, mlisimamie hili, muhakikishe wananchi hao wanachukua vitambulisho hivi vya wajasiriamali. Nimepita katika hilo soko lenu hili hapa, lakini bado nichelewe kusema wengi bado hawana vitambulisho vya wajasiriamali. Na hii inanisikitisha sana kwa sababu vitambulisho hivi vimeletwa kwa ajili yenu. Sasa tena kama hamvitaji vitambulisho, sijui ni kwamba mnakaidi ile agizo la serikali au mnataka tuanze kutumia nguvu ya kwanza kuondoana kwenye masoko, kitu ambacho kinakuwa sio sahihi. Kwa hiyo nawaomba sana niwasisitize wajasiriamali popote mnaponisikia, naomba mkachukue vitambulisho hivi vya wajasiriamali kabla tujaanza kufanya operation ya kwanza kuwaondoa. Usisubiri mpaka tuchukue hatua kali ndipo tuanze kufukuzana, itakuwa hujafanya wala hujajitendea haki wewe mwenyewe. Lakini kitu kingine pia kwa upande wa serikali, kwa sasa hivi tunatekeleza miradi mbalimbali. Tunatekeleza miradi mingi sana. Kwanza tuna swala la mradi wa maji. Nafikiri hata kwenye kata yenu ya Mwakakati limeshafika, maji yanatoka na tunaendelea kuimarisha. Lakini pia serikali kwa kuliona hilo imeanzisha mamlaka ya maji ya mji kwa halmashauri ya mji wa Tunduma. Kwa hiyo baada ya muda fulani, kwa kipindi fulani, mambo yote yatakaa vizuri, maji yatakuwa yanatoka, mamlaka yetu itakuwepo hapa hapa, itakuwa na mafundi, itakuwa na kila aina ya mtaalamu. Kwa hiyo wale ambao bado wanataka tuendelee kuwachimbia visima, naomba niwaambie sasa hivi sio muda sisi wa serikali kuchimba visima.
Yes, asante.
Sababu kuna baadhi ya sehemu tunapeleka maji, watu wanang'ang'ania, wanasema wanataka visima. Sasa visima vya kazi gani? Lazima mjiulize, mtafakari, hata nyinyi wananchi. Watu wanapokuja huko, haya mambo saa nyingine watu wanaingiza mpaka na siasa, kitu ambacho kinakuwa sio chenyewe. Tunapozungumzia swala la maendeleo, maendeleo yanamgusa Mtanzania mmoja mmoja bila kulinganisha chama alichokuwa nacho. Kwa hiyo tunapoleta maji, sisi kama serikali kuu hatuhitaji kupata kipingamizi cha mtu cha aina yoyote.
Yes.
Kwa hiyo tunapoleta maji, mtu anaposema anahitaji kisima, mimi naomba nimpe ujumbe huu, iko kisima akachimbe kwake.
Safi kabisa. Sinahitaji maji tena.
Lakini sisi kama serikali tunachimba, tunaweka mabomba yetu, lakini kwa wakati unaokuja huko mbeleni, wananchi mtapewa fursa ya kuomba mjiunganishie majumbani kwenu.
Yes, asante. Safi.
Hasa kama mtu anasema kisima, kisima tunakiunganishaje kwenye nyumba ya mtu? Si mnaona mnatupa wakati mgumu wa serikali.
Yes.
Lakini pia tuna ujenzi wa shule za msingi na sekondari. Katika upande wa sekondari kuna sekondari mpya zinajengwa 4 na Mwakakati hapa ipo nafikiri. Na serikali kupitia hilo imeleta jumla ya shilingi zaidi ya milioni 500. Makofi kwa serikali tafadhali.
Hebu yakung'ute mengi na vigelegele kina mama.
Ambapo fedha hizo serikali imezigawanya, ambapo shule za sekondari zitapata mgao wa shilingi zaidi ya milioni 100, lakini shule zetu za msingi zote zitapata mgao wa shilingi milioni 436.
Asante.
Shule mpya, sio zile za zamani. Na katika upande wa shule za msingi tuna shule mpya 9 ambazo tayari zimeshasajiliwa, lakini tuna shule mpya pia ambazo bado hazijasajiliwa 4. Kwa hiyo hizo pia ni jitihada za serikali ambazo inazifanya katika kuboresha elimu.